Natoa pongezi kwa wizara na rais. Ni kweli ni rais wa watu, kwa sababu tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kuhusu hili soko. Soko hili linatufanya tuwe na matumaini kwamba sasa tumepata eneo la kuuza samaki kwa uhakika kabisa. Halafu tunashukuru cold room, wametengeneza cold room ambayo ni ya kisasa, safi kabisa, halafu ni kubwa, kwa sababu lile lilikuwa na cold room ndogo ambalo lilikuwa na uwezo wa kuchukua kama tani 4 3. Hili lina uwezo wa kuchukua karibu tani 10. Kwa hiyo bado wavuvi wanashukuru kwamba wana uwezo wa kuingiza samaki wengi bila tatizo.
Tutapata manufaa mengi sana pale soko litakapokuwa limekamilika. Moja ya faida ambazo sisi kama wavuvi tutanufaika nayo ni kwamba tumepata eneo la kuchakatia samaki, lakini tutapata pia eneo la kuuzia samaki, lakini pia tutapata eneo la kuhifadhi samaki pale ambapo tutakuwa tumekosa kufanya biashara. Lakini pia tumepata eneo ambalo litakuwa linatukutanisha sisi wavuvi pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunapongeza sana kwa juhudi hizi. Tunaamini tutauza mazao haya ya samaki kwa bei nzuri na tunaamini kipato chetu kitakuwa.
Kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa hatuna soko, wakina mama walikuwa wanasumbuka kwenda kufata samaki huko ziwani. Kwa hiyo samaki zikiwepo kwenye eneo hili la soko, nadhani na hata wakina mama watafaidika zaidi.
Tumewasikia na tumewafikia.